Tusomewe ushairi. Swali la 7.
Nikumbuke mwanangu, kila asubuhi unapoamka kwenda kazini, unapochukua sabuni ya kunukia na dodoti mchororo na kopo la Kolgeti kwenda kukoga umamuni kwenye maji ya bomba yaliyochujwa na kutakaswa. Mororo. Kumbuka nyakati zile za staftahi ya sima na mtama, ndizi na nangwa kwa mchicha na usamvu na ulipokwenda choo. Ulilia kwa uchungu. Nikumbuke unapotoka nyumbani asubuhi maridadi katika suta ya moto, mwani ya pembe, viatu vya Paris, saa ya dhahabu, unapong'oka kwenda kazini katika Volvo, katika njia iliyosakafiwa. Kumbuka nyakati zile mimi na mamako tulivyojidamka mara tu kwara wa kwanza alipoanza kukoroma. Jogoo wa kwanza hajawika, mimi nikachukua muda panga, mamako jembe na shoka, tukaelekea porini kufyeka na kuchimbua na hubaki wajiandaa kwenda shuleni. Nikumbuke saa jioni unapovalia kitanashati.
Swali la A, thibitisha kuwa utungo huu ni shairi. Kwa hivyo unasema kama ni ushairi, kwa nini unasema ni ushairi? Lina beti, kila ubeti una mistari, ingawa mistari ile ni tofauti, yaani kila ubeti una mishororo. Pia shairi lina, tunasema ni shairi kwa sababu lina mizani katika kila mshororo, lina maneno machache, lina kipande, kipande ni kimoja, na baadhi ya mishororo ina muwala. Swali la ba, fafanua toni ya utungo huu. Ni toni ya kusihi. Anamwambia nikumbuke mwanangu. Pia unaweza kusema ni toni ya kushauri. Anamshauri amkumbuke. Cha, huku ukitoa mifano, linganua kati ya mistari toshelezi na mishata. Mistari toshelezi ni mstari uliokamilika kimaana, ilhali mistari mishata haijakamilika kimaana. Toshelezi kwa mfano, nikumbuke mwanangu, imekamilika maana. Mishata ni kwa mfano ndizi na nangwa, au si ndizi na nangwa. Pia kuna mororo haujakamilika. Pia na kubaki wajiandaa kwenda shule haujakamilika. Pia huo ni mstari hiyo yote ni mistari mishata. Swali la da, eleza maudhui yoyote manne yanayojitokeza. Kwanza kuna umaskini. Mnenaji na mkewe walidamka mara tu kikware wa kwanza alipoanza kukoroma. Vyakula vya ndizi na nangwa vilivyompa msemewa uchungu akienda choo. Kwa hivyo kuna maudhui ya umaskini. Pia kuna ukengeushi, kwa sababu tunaambiwa, anamwambia mwanawe anafurahia vitu vya kigeni kama vile magari, saa. Kuna ajira au kazi, kurauka kwenda kazi.
Kuna bidii, anatia bidii na kuweza kumiliki mali kama vile gari aina ya Volvo. Maudhui tu ni mengi hapa. Pia kama umesema malezi ni sawa, kwa sababu wakati walikuwa wanakula pamoja asubuhi ndizi na nangwa, kwa anamlea. Swali la E, tambua aina mbili za taswira zilizo katika ubeti wa mwisho. Ubeti wa mwisho ni jogoo wa kwanza hajawika. Kwa hivyo taswira, umeandika taswira gani? Jogoo wa kwanza hajawika. Kuwika ni nyosha mkono. Ama swali si hilo. Kuna taswira oni, kufyeka na kuchimbua. Si unaona ukifyeka na ukichimbua, ama ni taswira mguso. Ninachukua mundu na panga, hiyo ni taswira mguso. Taswira mwendo, tukaelekea porini.